الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. صدق الله العلي العظيم. Katika mwendo wa kuifasiri Suratul Kahf tulimaliza aya ya 46, na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake tutazisoma aya hizi tatu, aya ya 47 na aya ya 48 na aya ya 49. Lakini kama tunavyozifahamu kwa kuzisikia kwa haraka, twaona ni aya ambazo zazungumza matukio ya siku ya Kiyama. Nyuma tunapotoka kulikuwa na mazungumzo tofauti na haya. Kwa msingi huu kwajitokeza swali la kawaida kutaka kuelewa mafungamano kati ya mazungumzo yaliyomalizika na haya yanayoanda ya kuhusu Kiyama. Kabla ya aya hizi, tukirudi nyuma, twapata kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupigia mfano akitwambia, wadrib lahum mathala alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard faasbaha hashiman tadharuhu ar-riyahu wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Aya hizi Mwenyezi Mungu alitufananishia maisha yetu ya ulimwenguni ni kama mfano wa makulima, ni kama mfano wa mimea. Pindi inapoteremka mvua hustawi, yakanawiri, dunia ikamemetuka. Lakini muda si muda, miti ile ilokuwa haiko ikamea, manyasi yale yalikuwa hayako yakatoka, rangi ile ya kijani ya kustawi ya kung'ara ambayo ilikuwa hakuna ikapatikana. Muda si muda baada ya kumalizika mvua na kutoka yua, zarudi tena zapotea. Hivi ndivyo maisha ya dunia. Wengine wazaliwa, wengine wafa, mengine yajiri, mengine yaondoka. Mifano hii anapotupigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa lengo na shabaha ni kutaka kututanabahisha sisi wanadamu ili tusighurike, tusihadaike na maisha haya ya siku mbili na tatu, tukadhani kwamba tumekuya kuguria hapa ulimwenguni na tutaishi milele. Na zitu zinazochangia kutufanya sisi tuhadaike na maisha haya ni pale tunapofanikiwa.
Na ndio Mwenyezi Mungu akapiga mfano wa mimea inapostawi, mimea inapokuwa rangi ya kijani. Na sisi kufanikiwa kwetu kuna zombo fulani zinazotunawirisha. Ndio akatwambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali, zijana, haya ni mambo humnawirisha mtu. Mtu akiwa na mali hung'ara, mtu akiwa na familia kubwa na vijana wengi hung'ara, lakini kung'ara kwake kusimghuri, ataka angalie mimea inavong'ara na ikapotea. Kwa hivyo ni mapambo tu ya hapa ulimwenguni, wala hayana kima wala hayana uzito wowote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Kinachokufaa siku ya Kiyama ni walbaqiyatu as-salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Hizi ndio utazipatia malipo, na hizi ndio zitu ataka wewe uwe na hope nazo, uwe na amal. Usitarajie kwamba mali ndio yatakwenda kukuokoa kama mali, isipokuwa mali yale yakiwa yatakuwa ni misdaq min masadiqi albaqiyati salihat. Ikiwa mali yale yatakuwa yameingia katika amalun salih, mali yale yameingia katika zaka, mali yale yameingia katika khumsi, mali yale yameingia katika sadakati, mali yale yameingia katika kujenga jamii, yameingia katika kukujenga wewe kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuinawirisha ardhi, mali yale pale yatabadilika, yatakuwa hayamkuliwi ni mali tena, yatamkuliwa ni baqiyatu as-salihat. Na zijana ni kadhalika, wakibaki ni kama zijana hawawezi kufaa. Yauma yafirru almar'u min abihi au min akhihi, siku kutakimbiana, baba atamkimbia kijana, kijana atamkimbia baba, ndugu atamkimbia nduye, mume atamkimbia mke, mke atamkimbia mumewe. Lakini kijana ule kama utamyea vizuri, ataingia katika ule waladun salihun yad'u lahu, ataingia katika walbaqiyatu salihat, kwa sababu amebadilika, amekuwa ni amalun salih. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa picha, sitaki kurudi kuzifasiri tena aya nishazieleza, ya maisha ya kilimwengu, akaja akatukumbusha kwamba kuna na siku ya Kiyama, na kukumbuka siku ya Kiyama ndiyo ngao muhimu, ndiyo dhamana bora ya kumfanya mwanadamu asighurike na maisha ya dunia. Kwa sababu maisha ya dunia kimaumbile, kama nilivyozungumza leo katika hutuba ya Juma, kimaumbile yana tabia ya kughuri. Na mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa ana ziungo fulani za mfanya aghurike kwa ajili utimie mtihani. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum. Sasa kitu kikubwa cha kuweza mtu kumbakisha asighurike na ulimwengu, kimoya ni kujikumbusha siku ya Kiyama, na kukumbuka kwamba safari ibado na maisha sio haya, ni yatakaokuya. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akakieta sasa Kiyama kama dhamana hiyo ya kuweza sisi kujikinga nayo. Mwenyezi Mungu atuambia wa yauma nusayiru aljibala. Kiyama ukitaka kukisoma kwa tafsili kiko na marahil, kina stage. Na mara nyingine katika kuisoma Qur'ani kutoelewa steji hizi za Kiyama, huenda mara nyingine ukaziona aya za Qur'ani za gongana. Na tatizo si Qur'ani ya gongana, tatizo yaweza kuwa wewe umeshika aya yazungumza marhala na ukashika aya nyingine yazungumza marhala, na ukawa unataka kuzifahamu kama zazungumza marhala moja, ukaja utaziona zafanya nini, zagongana. Kiyama hakitokuwa kama kupepesa.
Allahu wa rasuluhu alam, ni masala yataka dirasa tawila, huwezi kuyaeleza hapa, pengine yataka siku moja tukipata nafasi katika tafsir maudhui pia tukisome kiyama kwa tafasili zake katika Qur'ani. Na steji baada ya steji ni muda mrefu sana na ni miaka mingi sana ambayo yatakao kutokea. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu azungumza marahili tatu, sisemi zote ni tatu marahili za kiyama, la, ziko zaidi ya hapo. Lakini katika aya hizi kwazungumzwa steji tatu za kiyama. Kwanza katika kiyama tukikiuka steji ya kwanza ambayo haikuzungumzwa hapa, wanaoiita ashratu saa, alama za kiyama. Sababu kiyama hakitokuya tu hivi, kina alama zake. Na hizi alama za kiyama ziko sampuli mbili. Kuna alama wanaziita ghair mubashira, kuna na alama ni mubashira. Kuna alama zitakapokutokea hazitofuatia kiyama moja kwa moja, kutakuwa na gap katikati, miaka 100, 200, 300. Kuna na alama zikiwa tayari ndio kiyama chajiri, hakina muda. Lakini stage hii hapa haiko katika aya hizi. Miongoni mwa alama za karibu watuambia ni kudhihiri al-Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Miongoni mwa alama za karibu na kiyama ni kuya al-Masihu ad-Dajjal. Miongoni mwa aya za karibu zaidi na kiyama ni kuteremka Nabii Allah Isa. Katika alama za karibu ya kiyama, wengine watuambia katika baadhi ya riwayati ni jua litatoka min al-mashriqi ila min al-maghribi ila al-mashriq, badala ya kutoka mashriq kwenda magharibi. Hizi ni alama. Kisha kitaanda kiyama chenyewe. Kiyama kikianda kitaingia kwenye steji ya hadmul alam, kuvundwa ulimwengu, kuharibiwa hii nidhamu iliyoko yote. Na aya nyingi zazungumza hapa, ambao Mwenyezi Mungu akianda ameanda na hii, ulimwengu wote utakuwa kharab. Kama nyumba umenunua ploti, kuna nyumba lakini nyumba haikupendeza, ukaita mabuldoza na nini, ukaiweka tiati yote, ukabakisha ploti nyeupe, kisha ukarudi ukajenga vingine nyumba yako. Ukisoma Qur'ani utaona kiyama kitapitia sampuli hii. Nidhamu hii inayotuhukumu sasa hivi itaondoshwa, itaharibiwa, itavundwa yote. Ni mabuldoza gani atakao kutumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allahu wa rasuluhu a'lam. Baada ya kuvundwa nidhamu yote, sasa ikiwa utazitia tena hapo kutakuya sijui Yajuja wa Majuja na nani wenye kula, tutakuya mbele kwenye Suratul Kahfi kisa cha Yajuja na Majuja. Lakini aya zile zinenao wa idhal jibalu suyirat, aya zile zinenao idha samau inshaqqat, zote hizi zaeleza kharabu nidhami alhali, yani kuharibika kwa hii nidhamu ambayo iko sasa yao imalizwe, kisha kujengwe ulimwengu mpya. Zile aya zikwambia yauma nubaddilul ardha, hii ardhi tutaibadilisha, itakuwa sio ile mnaoijua, itakuja sampuli nyingine. Stage hii ni stage ya dharubu, ambao wengine huomba Mungu wasiione stage kama hii, kwa sababu itakuwa ni gharka, ni mitetemeko ya ardhi, ni kuporomoka nyota, ni kuanguka zimondo, idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Zote ziko hapa katika stage ya kharab. Hii ni stage ya kwanza, na ndio Mwenyezi Mungu ameianza akituambia wa yauma nusayyirul jibala, siku tutakao kuyapekesha. Sayara ni neno limetokamana na sara, kwenda.
Sara ni kwenda kitu chenyewe, kukipekesha kiende utanena ni sayara ala wazni faala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia wa yauma nusayiru aljibala, siku tutakao kuyapeka kuyaendesha majabali, ambao ukizisoma aya za kuvundika ulimwengu utaziona zimemulika sana masuala ya majabali nyingi sana katika Qur'ani kwa lugha mbalimbali. Mathalan utampata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa idhal jibalu nusifat. Nasf ni kukisumua kitu, kama kusumua mti unapotoa katika ardhi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia wahumilatil ardhu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, tatukuliwa ardhi na majabali zitagongwa mgongo mmoja. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia yauma tarjuful ardu waljibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila, siku itakapokutetemeka ardhi na yakatetemeka majabali mpaka yakavundika mpaka yakamumunyuka yakawa ni kama vumbi, ni kama unga. Namna utaona wa kupita, kama inavyotuambia katika sura nyingine watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, majabali yatakuwa ni kama pamba imezochanuliwa. Pamba leo ukichanua utaiona inavyotukuliwa na hewa. Kwa nini irakiziwe majabali? Kwa sababu majabali kama inavyotuambia Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuambia ameyajalia majabali ni autada. Autada, neno autada latokamana na neno watad, ni wingi wa watad. Unapojenga khaima wahitaji zigingi twaita, wazigonga katika ardhi, ndio zinaoshikilia ile nini khaima, ikija upepo mkali lisiweze kufuata. Zile zigingi unazozigonga katika ardhi na kuzizika katika ardhi, zile zaitwa autada, au kwa lugha ya Kiarabu kile chaitwa watad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba ameyajalia majabali katika ardhi ni autada, kwa maana ndiyo yanaoishikilia ardhi isipeperuke kwa kasi inayotembea katika hewa. Majabali ndiyo yanaoipatia ardhi utulivu na isiwe itakwenda itoke katika mipangilio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka ifuatilie. Sasa kuondoka majabali maana yake ni kama khaima limezosumuka zigingi zake. Ardhi kukosa majabali ni kwamba imekosa zile nanga, kama nanga inaoziwilia boti isitembee, inaoziwilia jahazi isifuate mai. Ardhi itakapokukosa majabali itatoka kwenye mizani. Kama nilivyowaambia, ni vipi yataondoka majabali haya? Ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia wa yauma nusayyirul jibala, yatasumuka majabali yaanze kutembea kama mawingu ya mvua katika zitwa zetu. Kipindi hiko kutakapokuondoka majabali, wataral ardha bariza. Wataral ardha bariza, kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, wataral ardha bariza, yani wataral ardha khaliya, taiona ardhi imekuwa tupu, yani haina kitu tena chochote, umebaki ni uraka wa ardhi. Wengine wanena wataral ardha bariza, yani wataral ardha dhahira, kwa maana leo kinachokuzivilia wewe kuona kwa masafa marefu ni milima na majabali. Majabali haya yatakapokuondoka, ni maana ardhi yote itakuwa musataha, itakuwa ni uraka umezonyoka moja kwa moja, kwa kiasi aliyoko kwenye nta ya ardhi yuwaona nta ya pili. Ni uwezo tu wa mato yake, lakini hakuna pingamizi inaoziwilia ito kuweza kuona kutokana na milima au na majabali.
Wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Haya imeingia kwenye stage ya pili ya kiyama. Stage ya kwanza nimenena ni kuvundwa ulimwengu wote, kisha kutarudishwa upya majengo mvipi? Ardhi itarudishwa ardhi nyingine, sio tuiwao. Jua litarudi ni jua lingine, sio tuliuao. Nidhamu zake ni nyingine. Na hapo ndipo utaweza kupata majibu ya kwamba Mwenyezi Mungu anaposema inna yawman inda rabbika, ni siku ngapi? Ni 50,000 sana. Siku moja, siku hiyo ni kama miaka 50,000 za yeo, kwa sababu miaka na siku na masaa ni zitu ambazo kwamba sisi twazitoa kutoka kwenye mwendo wa ardhi inavyozunguka na mwendo wa jua. Kwa spidi hii inaozunguka sasa ardhi, ndio tupata siku moja ni masaa 24. Kwa spidi hii inaozunguka ardhi ndio tupata mwezi ni siku 29 au 30, na ndio tunapata mwaka ni siku 350 na au 60 na kulingana na hijiria na miladia. Lakini ardhi ya siku hiyo itakuwa imebadilishwa, jua la siku hiyo litakuwa limebadilishwa, nyendo za jua na mwezi na ardhi zitakuwa sampuli nyingine. Kwa hivyo masaa yao na siku zao na miaka yake itakuwa ni tofauti na siku hizi. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia siku moja itakuwa ya fanana na miaka 50,000 ya leo. Kwa hivyo baada ya kumalizwa kuangamizwa ulimwengu, utarudi uregeshwe. Sasa kuje stage ya pili ambayo ni stage ya kufufuliwa, kuregeshwa baada ya watu kutoweka, sasa waregeshwa. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wahasharnahum, na tutawafufua wote, falam nughadir minhum ahada, hatumuati yoyote. Neno la ghadara lina maana ya tarki. Hakuna atakayekuvuka chochote kiumbe, hususan binadamu aliyeishi katika maisha haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamregesha siku hiyo. Baada ya kuregeshwa, ndio ile katika suratu Zalzala ituambia wa akhrajatil ardu athqalaha, mwanadamu atakapokutoka kwenye kaburi watakusanywa wote mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toba nikinena mpaka kwa Mwenyezi Mungu haimaanishi kwamba Mungu uketizie mahali na sisi tutamwendea pale, yani tutapekwa mpaka katika uwanda wa hisabu. Na aya hizi kama anavodai au anavyozungumza Al-Allamatu Tabatabai, ingawa zaonesha zazungumza binadamu wote, lakini sana zawazungumza makafiri kulingana na siyaki ya mazungumzo ya mwisho, na utaziona zaekeza zaidi katika lawama kuliko katika sifa, kuliko kutaja pepo yataja moto zaidi. Wauridhu ala rabbika, wote watapekwa mbee ya Mola wako. Al-Alamatu Tabatabai anena kilma cha rabbika chatufahamisha kwamba hawa watakao kuwetwa wanaozungumzwa hapa si Waislamu au si waumini, kwa sababu lau walikuwa ni waumini Mwenyezi Mungu angenena wauridhu ala rabbihim, wakapekwa kwa Mola wao, kwa sababu wao walimkubali Mola wao. Lakini kutoka Mwenyezi Mungu alipomkhutubu mtume peke yake akamwambia wao wataoneshwa kwa Mola wako, kwa sababu haina haja tunene ni Mola wao, kwa sababu wao hawakumkubali. Na Mungu hataki kulitegemeza neno la Rabbi kwa wao, kwa sababu neno la Rabbi ni neno la huruma, ni mlezi, ni rahma, ni lutf, ni zitu sampuli namna hiyo, kwa sababu wao hawastahiki kupata rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao hawastahiki kupata shafaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sikitiko. Ndio Mwenyezi Mungu hakuwanasibishia neno la Rabbi.
Kanena wauridhu ala rabbika, na wataetwa wataaridhiwa mbele ya Mola wako safan, akiwa safu. Safu haimaanishi kwamba watu wote watapiga mstari mmoja. Safan yamaanisha kwamba kila umma utakuwa na safu yake. Kila umma, qaumu Nuh, qaumu Hud, qaumu Musa, qaumu Isa, adadi al-anbiya. Na ndio utaziona baadhi ya aya zanena kwamba kila umma utakuja na imamu wake, au kila umma utakuja na kiongozi wake. Kwa hivyo wauridhu ala rabbika saffan, kutakuwa kumepigwa line, na kila laini moya ni umma kamili na kiongozi wake na kitabu chao. Kwa sababu zitabu kuna sampuli mbili, faili za hisabu kuna sampuli mbili. Pia hapa ni muhimu watu waelewe, kwa sababu pia watakuja kuziona aya za gongana. Kuna kitabu cha kila mtu binafsi. Hiki ndio kile tunachoambiwa, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Kwa hivyo yaonesha kila mtu atapokea kitabu chake cha hisabu zake za kibinafsi. Kisha kuna kitabu cha umma. Baada ya kuya mathalan ni qaumu Isa, ni qaumu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kutagawanywa kila mtu kitabu chake. Kisha kuna faili moya ya umma mzima, ndio inaozungumzwa hapa. Baada ya kuwa kila mtu ana chake, sasa nafikiri kutakuwa na kile cha kutoa jumla sasa ya yote, total ya hisabu zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa'uridhu ala rabbika saffan, watakapokusimama qila lahum, imeondoshwa hiyo. Ila qad ji'tumuna ni maqulul qawli ambayo imeondoshwa. Yani watakapokusimama kutanadi mwenye kunadi, kutanena mwenye kunena, awaambie, yani qila lahum au yuqalu lahum laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, nyinyi mumetuilia kama vile tulivyowaumba mara ya kwanza. Sababu ya kuambiwa au maana ya aya hii twaweza kuifasiri kwa pande mbili. Upande wa kwanza ni wale walokuwa wakiona ni muhali kufufuliwa, kama tulivyosoma kwenye suratu Yasin, ule alotukua mifupa iliyotakalika akawa auliza man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Alijibiwa vipi? Aliambiwa yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, yani alqadiru ala alibtida qadirun ala ali'ada min babi aula. Anayeweza kukianzisha kitu anaweza zaidi kukirudisha kwa aula zaidi. Kukirudisha ni rahisi kuliko kukianza. Kwa hivyo kul, waambie yuhyiha, ataihuisha mifupa hiyo wewe unayoiona imebadilika imekuwa mtanga, alladhi anshaaha awwala marra. Na ndipo hapa Mwenyezi Mungu anapowahutubu wale waliokuwa wakiona haiwezekani kiyama, Mwenyezi Mungu atakuwa waambia laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Nyinyi mlikiona mambo haya ni mazito, tuliwaambia yawezekana, kama tulivyowaumba tutawaregesha. Haya yamejiri sasa, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Hii ni tafsiri. Tafsiri nyingine wanena ulama, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Mwanadamu anapozaliwa katika huu ulimwengu huwa ni yeye na nafsi yake, hata nguo ya kuvaa hana, huwa hana chake hata kimoya.
Akaanza akanunuliwa mpaka atakapokupata fahamu akanunua mwenyewe, kisha akaanza kuhesabu sasa nina nyumba kadhaa na mashamba kadhaa. Angalia siyaki ya aya inavyoturudisha kule tunapotoka. Ule alonena ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, kile ambacho alikuwa hakimiliki akapoa na Mungu kikamfanya akaghurika, akapotea, akaingia kwenye dhalal. Mwenyezi Mungu amwambia leo nimekufufua tena kama siku ulipozaliwa, humiliki kitu chochote wewe ulikitarajia. Alizungumza ule nyuma kule, alinena hakuna kiyama. Hizo ni hisabu haziingia akilini. Lakini hata kama lau tanazalna jadalan, tukakubali kama kiko, Mungu ataniangalia mimi au atakuangalia wewe. Mimi aktharu malan, sivyo alivyokuwa akijukua ule watu wa mabustani wale wawili, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Mwenyezi Mungu amwambia la, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, yani awwala yawm, kayaumi wiladatika, kwa ibara nyingine kama siku uloza.
Ndio nikanena aya hizi za wazungumza wale wanaokanusha kiyama kuliko kuwazungumza watu wote watakao kufufuliwa. Nyinyi mlikuwa mkidai kwamba hatuwezi kuwaekea mauidi hii ya siku ya kiyama ya kuja kukutana tena. Kwa hivyo bila shaka wasema mtu akishakuwekwa amama alwaqi' huwa hana majawabu. Haya ni maswali lakini hayana majawabu. Sasa ni kazi kuendelea. Tuko katika stage ya pili ya kiyama. Mwenyezi Mungu aendelea atuambia waudhi'a alkitabu, ukawekwa kitabu. Sasa ndio kanena kitabu hiki si kitabu cha kila mtu, ni kitabu cha kila umma. Waudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Au pia waweza kufasiri al, baadhi ya mfasiri wamenena al hii ni al ya istighraq, na ikiwa al ya istighraq yamaanisha wingi, kwa hivyo kukawekwa zitabu. Ikiwa itakuwa kwa maana ya wingi itakuwa yazungumzwa kitabu cha kila mtu, lakini al hii ikiwa ni al ya ahdia yazungumza kitabu kimoja, yani chazungumzwa kile kitabu cha kila umma, si kitabu cha kila mtu. Waudhi alkitabu, sasa kila mmoja atakuwa hushughulika kukisoma kitabu kile, ima ni jumuiya wote watakizunguka wawe hukisoma. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia fatara almujrimina, utawaona wale wapotevu, wale mujrimina, mushfiqina, wamepigwa na masikitiko, kama mtu amezofiwa, na mtu amezofiwa na aazu nas, utamwona namna gani anavyosikitika, namna gani anavovunda shingo yake na kuinama, na ukamwona kama amezoshikwa na maradhi ya TB kwa sababu ya ile sadma ya msiba. Hali hii Mwenyezi Mungu atuambia ndio utakapo kuwaona wale watu waovu, wale mujrimini. Watara almujrimina mushfiqina, mushfiqina min ayi shay, mimma fihi, yani mimma fil kitabi, kwa yale yaliyoko ndani ya kile kitabu. Mambo hawakuyatarajia, kwa sababu kuna mambo wao walioyafanya wameyasahau, lakini katika ilmu ya Mwenyezi Mungu hayakusahauliwa. Madogo mangine ndipo watakapokusoma kitabu kile, ukee wa kwanza watakaokuupiga, mazungumzo ya kwanza watakaokuzungumza, wayakuluna ya wailatana, wa maangamivu ndetu sisi. Tabatabai rahmatullahi alayhi asema mtu anaposikilia kiwango cha kujiapiza kuangamia, yani kufa au kutoweka, huwa ni maana msiba alonao ni mkubwa sana zaidi ya kufa. Kwa hivyo hutamani afadhali afe aepukane na msiba ule. Na hawa watakapokukisoma kitabu hiki, kitu cha kwanza watajiapiza wao kuangamia, halaki, ya wailatana, ya halakana, twatamani kuangamia, Kama katika aya nyingine zinazotwambia laitani mitu qabla hadha alyawm wa kuntu nasyan mansiya, natamani lau mimi nilikufa kabla ya siku hii ya leo na nikawa ni mwenye kusahaulika kabisa siko, kwa sababu kisanga hiki kimezoteremka, afadhali kufa. Yaquluna wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitabi, kinani kitabu hiki, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuwa tatoto wala kubwa isipokuwa kitabu kama hiki kimedhibiti yote kwa tafsili, kwa tarehe na kwa saa na kwa nukta na kwa dakika, na katika baadhi ya aya mpaka na kuonyeshwa. Kama wataitia kusahau, Mwenyezi Mungu atawaonesha ili wakumbuke kwamba wao ndio waliofanya mambo haya. Wawajadu ma amilu hadira, na watayapata yale walioyafanya yako mbele yao. Hakuna ufisadi, hakuna kuengezewa, hakuna kuonewa, hakuna dhulma. Wawajadu ma amilu hadiran, watayapata yale walioyafanya yako mbele ya macho yao, aliona mwenyewe. Na baadhi ya ulamai hapa ndio wastafidi nadharia ngumu, siwezi kuieleza. Nakumbuka katika baadhi ya tafsiri nimeieleza katika, min alasaf kaseti zake alikuwa hazikuwahi kurekodiwa, tafsiri ya suratu Zalzala, katika kufasiri ile faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, kwamba mtu kheri yoyote atakayokuifanya ataiona ile kheri, sio thawabu zake. Angalia mafuuli ya yara yarudi kwenye nini? Kwenye kheri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, yani yara dhalika alkhair. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, yani yara nafsa ash-shar. Na hii ndio nadharia walioitoa wanaoita nadhariyatu tajassumi al-a'mal, kwamba amali hizi ambazo unaziona si mada, si material. Sala ile unaoisali ukimaliza utaiona imepotea, ile siku ya kiyama itavaa umbile la mwili, ndio itakuwa pepo yako. Na ikiwa mtu amefanya kitendo kibaya cha zina, ile zina itatajassam, itavaa mwili, ndio itakuwa moto wake. Kwa hivyo wawajadu ma amilu hadhira, watayapata yale walioyafanya yako mbele yao, ndio wangoja. Ni parcel wamezituma za wangoja, kila mmoja afungue chake. Kwa hivyo ikiwa ni kile ulichokipeka utamlaumu nani? Na mzigo uliupeleka wewe mwenyewe. Hakuna nafasi ya kuongezewa, kwa sababu haufunguliwi. Begi ulivyolifunga wewe na funguo unazo mwenyewe, ukenda utayadirika yale uliyoyafanya. Wawajadu ma amilu hadhira wala yadhlimu rabbuka ahada, wala hakuna nafasi kamwe. Mungu hadhulumu, wala hakuna nafasi ya kudhulumu, kwa sababu ikiwa kila mtu atakwenda kuchukua chake, utamwengezea vipi kisokuwa chake atakichambua? Hapa ndipo kwa haja ya kujibika, namaliza bahthi yangu, swali kubwa sana linalowashawishi watu, hata kwa atakaye tafsiri arudie kitabu cha Al-Allama Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari katika kitabu chake anachokiita Al-Adlul Ilahi. Leo katika wale wanaoamini masala ya uadilifu wa Mungu wakabiliwa na swali zito sana. Swali lenyewe laelezea masala ya tanasub, anasema at-tanasubu baina dhambi wal iqab. Katika uadilifu si kumtesa aliyekosa peke yake, bali ni mateso yawe sawa na kosa. Mtu akifanya kosa dogo ni lazima mateso yake yawe ni madogo kwa zipimo za akili na kwa kadiri ya kosa lenyewe.
Sisi tunapozisoma adhabu za Jahannam, hawa wanaotia ishkali wanena, hawa wanaotaka kuukosoa Uislamu, sisi tunapozisoma hizi adhabu za Jahannam zinapoelezwa katika Qur'ani, twapata kwamba hakuna tanasub, hakuna muoano kati ya kiwango cha madhambi na kiwango cha adhabu. Jalia mtu maisha yake amemwasi Mungu, ameishi miaka mingapi? 60, 70, 80, 100, 1000. Lazima ameishi katika umri mahdud. Tujalie kutoka akizaliwa humwasi Mungu mpaka akifa, na katika kila nukta na dakika humwasi Mungu, hapumziki yani. Akal haja adhibiwe kwa kadiri ya umri alioishi. Ikiwa alifanya maasi ya miaka 60 na tuwe motoni miaka 60, lakini utakuta khalidina fiha. Mara nyingine dhambi la dakika moja, kuna baadhi ya madhambi ambalo mwanadamu aweza kulifanya kwa dakika moja likawa ni sababu ya kuketi milele katika moto. Sasa hapa wanena, uko wapi uadilifu wa Mungu? Na muadhibu bila shaka ni uadilifu, lakini adhabu na iwe kwa mustawa wa madhambi. Sasa katika kulijibu swali hili kuna madhambi sampuli mbili, nazijibu haraka haraka, ni zigumu hizi vitu. Kuna madhambi wanaita madhambi i'tibaria, kuna na madhambi takwinia. Madhambi i'tibaria ya kusudiwa ni kukhalifu kanuni imezowekwa. Kama leo bunge la Kenya likatoa kanuni fulani, wakapanga twataka watu wafanye hivi na wasifanye hivi, watu wasivute bangi, kisha wakarudi wao wao walioiweka ile kanuni wakaipangia na adhabu yake, na mwenye kuvuta bangi afungwe miezi 6. Hii tunaziita ni kawanin i'tibaria za kuwekwa na sharia, ni hivyo hivyo. Kisha kuna kanun takwini. Kanun takwini haziwekwi na mtu, ziko kwenye maumbile, utake usitake. Tofauti ya kanuni i'tibari na kanuni takwini, kanuni i'tibari yafuata mwenye kuweka, akitaka kuiondosha ataiondosha, akitaka kuiweka ataiweka. Leo kuna nchi kadhaa zimefanya free kuvuta bangi. Leo bunge la Kenya mathalan, yani laweza kuamua likaketi likapitisha kuvuta bangi ni sawa. Kwa hivyo kawanini i'tibaria ziko kwenye uhuru wa wawekaji, wakitaka uziweka, wakitaka uziondosha. Lakini kawanini takwinia, ketini nyote watu wa ulimwenguni muwafikiane kuziondosha, haziondoki. Moto, kanuni ya moto, ukitia chanda kufanya nini? Kukuteketeza. Mabunge ya ulimwengu mzima nayapitishe moto hauteketezi tena, takuteketeza. Ni kanuni takwini. Mwenye kupanda yula nyumba akaitosa, akianguka chini atafanya nini? Ima atakufa ama ataparalyze. Ni kanuni takwini, haikuwekwa na mtu. Utanena lakini ule makosa amezoyafanya dakika moja tu kati ya kuitosa mpaka chini, lakini mbona ameparalyze miaka 100 haendi tena? Hakuna uadilifu. La, sinena hakuna uadilifu, kwa sababu mtu leo kutoka kusimama barabarani ni dakika moja tu na gari kukupiga nini, kugonga. Lakini adhabu ya kosa lile uliojitosa mwenyewe barabarani itakufuata kwa miaka mingapi? Mpaka kufa kwako. Pengine kosa ulilifanya kwa kipindi cha muda gani? Dakika moja. Kwa hivyo masala ya kulingana madhambi na adhabu yako kwenye kawanini i'tibaria, kanuni za kuwekwa na watu na adhabu za kuwekwa na watu. Lakini kwenye kawanini takwinia, kanuni za kimaumbile, hakuna mambo haya. Na wengi huelewa kwamba masala ya akhira ni kama masala ya majela, kwamba wewe umehukumiwa, umevuta bangi viboko 7 na utafungwa miezi 6. La, Masala ya akhira ni qawanin takwinia, ndio hii wawajadu ma amilu hadiran. Si Mungu hukuwekea wewe moto ukikosa, ni wewe unaotenda wauunda moto mwenyewe, ni wewe unaotenda waiunda pepo mwenyewe. Ni kama yule anaojitosa sakafuni ajiumiza mwenyewe. Na ndio utaipata ile hadithi huitoa mara nyingi mimi, Mtume aliwaambia jamaa, sijui uketa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, tamezewa mti peponi. Jamaa akamwambia kutakuwa mwitu huko, maana yake kuna wengine wawashishie tasbihi siku zote, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah mti, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar mti, ishtuka kutafinika mpaka majumba. Wakamuuliza Mtume, Mtume akamwambia la, kuna na mashoka ya kukata hiyo miti. Sababu wewe utanena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, pengine ukizunguka umemwamba mtu, ni shoka lile limekata mti ule. Kwa hivyo masala ya wawajadu ma amilu hadiran yatuonesha kwamba mambo tutakwenda kuyakuta kule twayaunda wenyewe hapa. Kwa hivyo tusimlaumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujilaumu sisi wenyewe. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala. Tafadhali sana. Taban yastalzimu ad-dawr. Kutaka tuzungumze kwa lugha ya mantiki, yani wanasema hiyo ni daur na dauru ni batil, kwa sababu ikiwa siku yapatikana kwa kuweko jua na nini na ardhi na kuzunguka, ndio tupata kitu cha mkuliwa siku, sio? Na kabla ya kuumbwa ardhi na jua kulikuwa hakuna kitu cha mkuliwa nini, yani zaman. Suala fi mahalihi, yani swala liko mahala pake kabisa hilo. Sasa ikiwa Mungu atuambia kwamba mimi nimeumba mbingu na ardhi kwa siku ngapi? Au mbingu siku sita. Sasa siku hizi zilikuweko wapi na bado hajaumba? Nafikiri hapa ndipo pale falasifa wa Kiislamu wanaposema hii lugha tunayoizungumza haiwezi kumweleza Mungu kwa haki ya kumweleza, kwa sababu fi natija lugha tunayoiunda mimi na wewe tunataka kumweleza alotuumba mimi na wewe. Mpaka Mungu mwenyewe akitaka kuwasiliana na sisi, hakuna chombo cha kuwasiliana na sisi kwa hali ya kawaida, sizungumzi wahi kwa wale waliosikilia daraja hiyo, isipokuwa ni kupitia nini? Lugha. Na lugha yenyewe ina upungufu kama wanadamu wenyewe mapungufu. Kwa hivyo hulazimika mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kututaka akili zetu ziweze kufahamu yale yanenayo, atumie maneno tuyafahamuo ambayo yako karibu na vile anavyotaka. Kwa hivyo yaumu pale haikutumiwa kwa maana ya siku hii unaoelewa sisi, mpaka ije ishkali kwamba zilikuweko wapi hizo siku na kulikuwa hakuna jua wala ardhi. Yani Mungu anachotaka kukieleza ni kwamba hakuumba mbingu dafatan wahida, yani kwa kun fayakun, bali aliziumba kwa. Lakini tutaelewa vipi sisi hiyo? Sasa tuambiwe tulikuwa siku sita, yani takriban, na muda aloutumia kuumbia mbingu na ardhi, japokuwa kulikuwa hakuna siku, lakini kwa hiyo zimepatikana siku walingana na siku sita. Nafikiri umenielewa hapa. Kwa hivyo tatizo liliyoko ni lugha yenyewe yatupa tabu kumweleza Mungu katika matendo yake. Tutajaribu tu kujisaidia nayo. Na waliokufa wamekufa, waliokufa wamekufa, wala hayata liman tunadi, yani au nena man yahun yashulul hawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilamu. Maiti hata ukimkata si utungu.
Bila shaka kizaazaa cha kiyama kitahusika na wale walioko hai na walioko hadhiri wakati wa kizaazaa hiko, lakini waliotangulia kufa labda wawe wamefufuliwa.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.